Naitwa Apostle Johaness John, karibu Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ya nyota inayong'ara. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba yawezekana unataka kupigana vita lakini hujui utumie nini, utumie silaha gani. Kama tunavyofundisha kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Waefeso 6:12. Sasa leo nataka nikwambie kwamba silaha unazozihitaji kwenye kupambana vita sio risasi, sio bunduki, bali ni silaha za kiroho. Na bila silaha za kiroho, nataka nikwambie ukiingia kwenye vita yoyote utashindwa. Lakini ukiwa umesimama na hizi silaha, yani ushindi ni nje nje, kama ilivyoandikwa kupitia Waefeso 6 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 18. Kwa mfano ukisoma Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi 12, Paulo katika barua yake kwa kanisa la Efeso anasema hivi: kwa kumalizia, iweni hodari katika Bwana, kutiwa nguvu kupitia kuangana naye. Chukua nguvu zako kutoka kwake, nguvu hizo ambazo aweza kutoa bila kikomo. Anakuambia hivi, vaeni silaha zote za Mungu, silaha za askari wenye silaha nzito ambazo Mungu humpa, mpate kuweza kuzipinga zote hila na hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali kushindana tu kwa vita ya ulimwengu wa roho. Sasa Mungu ameshaweka wazi silaha gani utumie. Sasa leo nataka nikufundishe silaha za kimungu ambazo ukianza kuzitumia leo utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, kuna mkanda wa ukweli. Unahitaji kujifunza imara, kujifunga imara. Ujifunge imara katika ukweli, katika neno la Mungu. Msingi wake ni imara katika neno. Yaani Mungu anakwambia mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kwa hiyo ukikaa kwenye mafundisho ya Mungu unaujua ukweli. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ya kwanza. Silaha ya pili anakwambiaje? Kwamba bamba la kifua la haki. Kwamba sisi hatuna haki wenyewe, tunapokea chochote kwa njia ya haki ya Mungu, haki ya Yesu Kristo. Tumeshindiwa, tumepata haki. Sisi tulikuwa wenye dhambi, lakini tumepata haki ya kuishi, kustawi, kufanikiwa, kufanya jambo lolote, kumshinda shetani kwa haki ya Yesu Kristo. Baada ya kumshinda shetani, sisi tumepata haki. Hatushindi kwa sheria. Lakini kitu cha tatu, silaha ya tatu ni vitu vya injili ya amani. Unapaswa kuwa tayari kila wakati kwenda popote kwa mtu yeyote ambaye Mungu atakutuma kushiriki injili ya Yesu Kristo ili uweze kuokoa watu, kuwakomboa watu. Kwa usije ukakaa na taarifa njema. Kwa mfano, unaangalia, unafuatilia channel hii, una uwezo kushare kwa watu wengine ili wakabarikiwe, ukasambaze injili, ukasambaze nguvu za Mungu, ukafanye uinjilishaji na Mungu atakubariki sana. Lakini silaha nyingine ni ngao ya imani, kwamba ukitembea ukawa na imani unaweza kufanikisha jambo lolote. Ndio maana ukisoma Waebrania 11:1 kwamba imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana au mambo yatarajiwayo. Ukiwa na imani una kila kitu, kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Ukiwa na imani ndio ufunguo pekee wa kupata chochote kwa jina la Yesu Kristo. Lakini silaha nyingine ni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu ni chepeo ya akili yako. Inapaswa kuwa thabiti na maarifa ya wokovu wako. Wewe ni nani ndani ya Kristo, kwa sababu umeokolewa ili kupokea uwezo, kupokea mawazo yatakayoweza kutoa nguvu za kumtoa shetani au kumshinda shetani kwenye maisha yako. Kwa hiyo mawezekano wako wa kukombolewa, kubarikiwa, Kuwa mtu mkuu ni wokovu wako uliopewa na kujua kwamba Yesu Kristo aliyekuokoa bado anakushindia. Lakini upanga mwingine ni upanga wa Roho. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni neno la Mungu. Uwe ujuzi wote katika kumbukumbu na moyoni, na neno la Mungu ili kukusaidia kushinda adui. Ukiwa na neno la Mungu, ina maana ile ni silaha ya kuweza kukusaidia kutoenda kinyume. Ndio maana kipindi kile Yesu, shetani anamjaribu Yesu baada ya kufunga kupitia Yohana 4, anakuambia hivi kwamba shetani akiwa anamjaribu Yesu, lakini Yesu anakuambia imeandikwa, mwabudu Mungu peke yako. Imeandikwa, mheshimu tu Mungu peke yako. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Sasa kupitia neno la Mungu ni upanga wa Roho wa kuweza kumshinda Ibilisi. Lakini kingine, silaha nyingine ni kuomba nyakati zote, yafaa majira yote uwe kwenye maombi. Jiweke karibu na Mungu, vuta Mungu kwenye maisha yako, tengeneza maisha yako na ya kimungu viweze kuendana ili aweze kushindia kila wakati. Lakini pia zipo silaha nyingine tatu kupitia Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu, jina kuu la Yesu Kristo ndo kila kitu. Ndio maana ukisoma hiyo Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11 inasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Vitu vya chini ya nchi ina maana hata kuzimu lazima vipige goti kwa Yesu Kristo. Na kila ulimi ukikiri wazi wazi na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, ina maana hapo umekombolewa. Lakini kuna damu ya Yesu Kristo ukipitia Waebrania 12 mstari wa 24. Damu ya Yesu Kristo inanyoshwa, inaosha dhambi zote. Kwa damu ya Yesu Kristo unatakasika. Kwa damu ya Yesu Kristo unakuwa mtu mpya, unaondolewa dhambi. Lakini pia kuna ushuhuda wa watakatifu. Ukisoma wa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa maana hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo ukiwa uweze kumshuhudia Yesu Kristo, ukawa tayari muda mwingine kutoa uhai wako kwa ajili ya Yesu Kristo, ina maana atakufanya kuwa mwanafunzi wake, atakulinda, atakubariki na atakuwa tayari akupambanie ili ufanikiwe. Kwa mfano ukisoma Isaya 41:14 anakuambia usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na. Kwa hiyo Mungu akiwa upande wako, nguvu za Mungu zikiwa upande wako, hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuhofia jambo lolote, hakuna haja ya kuwa na maswali, unatembea na majibu. Kwa hiyo ukiwa na imani ukafuata hivi vifaa vyote vya kiroho, vyote vya kimungu, nguvu za kimungu, silaha zote za kimungu, neno la Mungu, damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, nakupa uhakika, tembea kifua mbele, hakuna giza litakaloshindana na wewe, kwani wewe utakuwa ni nuru kwa jina la Yesu Kristo. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwabariki, azidi kuwafanikisha. In Jesus name. Amen.